Kuratibu ushiriki wa Tanzania kwenye maonyesho ya Expo 2025 Osaka, Japan. Nafikiri hii nembo hapo chini hii ina umuhimu wake hii, ambapo hii hapa hii tunatarajia kwa Tanzania kwenda kushiriki hii. Hii ni kama World Cup hii. Hii ni Expo 2020 2025 Osaka, Japan. Kwa hiyo hii ni moja ya awareness tumeamua kuiweka hapo muweze kuielewa, lakini pia tutakuwa tuna vipindi tofauti vya kuipromote Tanzania, na sisi ni washiriki ambao tutakwenda kushiriki kama tulivyoshiriki Expo 2020 Dubai. Tunajiandaa ushiriki wa maonyesho ya Expo 2025 Osaka, Japan yatakayofanyika pia kwa muda wa miezi 6, na tunapaswa kutumia fursa hii ipasavyo kupromote miradi mikubwa mikubwa kama mlisikia ya bandari sijui na nini na Zogo. Sasa kutoka kuna miradi mengine sasa baada ya miaka hiyo itakuja kufufuka tena, sijui italeta nini, lakini tunapaswa kutangaza miradi yetu, vipaumbele vyetu, na sisi kama nilivyosema, taasisi za serikali tunapaswa kufanya PPP. Hatuwezi kufanya sisi kama sisi, tutakuwa hatuwezi kwenda mbele, na miradi mingi imeshuhudia inakufa tukifanya kiserikali zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na PPP, lakini katika taratibu ambazo zinazofaa. Kuendeleza ushirikiano na balozi za nje ya nchi katika kutangaza fursa za masoko ya bidhaa na mazao yanayozalishwa nchini. Mabalozi mbalimbali ambao wameapishwa karibuni, tushakaa nao katika mikakati mipya. Kwa hiyo na hii pia ni miongoni mwa jukumu letu kama nilivyotaja awali.